Na kuhusu bajeti ya leo, wananchi wengi wanahisi kuwa shilingi trilioni 3 zilizotengewa miradi na shughuli nyingine za serikali zitawatajirisha wachache na kuwaacha walala hoi mkono mtupu.
Wanasema wanatoa bajeti ya 3 trillion. Hey, kai.
Hatujui penye tutatoa hizo pesa na wajalipa hiyo deni ya China.
Tumekwisha.
Hisia za Wakenya kuhusu bajeti, mshangao ukidhihirika kwa matamshi. Tabitha Wamboi ni mfanyabiashara katika soko la wakulima maarufu Marikiti jijini Nairobi. Kwa miaka 5 aliyofanya biashara hapa, gharama ya bidhaa imemkaba yeye na wenzake.
Viazi hata tulikuwa tunauza hata 350, hata 300 ndoo imejaa, hata so mbili na hamsini tulikuwa tunauza. Lakini saa hii ile bei iko chini sana. Hii viazi yangu ndio nauza na ndio ya rahisi sana 550.
Saa hizi wanunuzi ni wachache sana kwa sababu bei imekuwa juu sana, imekuwa ghali sana.
Matarajio yakiwa tu kuwa hotuba ya waziri ingewapunguzia mzigo wa gharama ya maisha.
Hata ukidhokoma hapa ngiri moja, surely ufike kwa nyumba unaona kama umeibiwa na mtoto. Akimtuma kwa duka unapata sukari iko juu, kila kitu iko juu. Manake waangalii vitu dogo dogo.
Ushuru uende kwa sigara, pombe na hizo vitu zingine zile zinadhuru maisha ya wale vijana na wale wamama.
Bajeti ya shilingi trilioni 3 kwa wengi ni ya kutamausha, lakini wasiwasi wao mkubwa sio kuhusu kiwango hicho cha fedha, ni kama mgao huu utawafikia.
Na hii Kenya sasa viongozi na Kenya imekuwa kama mama ako na watoto 10. Watoto watatu wanakula, wanakunywa na wanaficha za kuweka za kukula kesho. Lakini watoto wengine wanafuata hawa watoto nyuma wakiwaambia nipe. Sasa wabunge ni watoto 3, watoto 7 tunalala njaa tukiwaambia nipe. Ni si wewe ni ndugu yangu nikatia kidogo.
Kauli hiyo ya Tabitha ikaingia moyoni.
Thank you so much. Jeez. Aki umenibamba. Thank you.
Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen.